Mechi za kirafiki zinaweza zikakupa picha kwamba ukimfunga kwenye mechi ya kirafiki unaweza ukamfunga pia kwenye ligi.
Labda inampa mahala pa kuanzia. Ndio maana alikuwa anazungumza hapa Ally Kamwe. Unajua mpaka sasa hivi Yanga imecheza mechi 5 za kujipima nguvu
Ndio.
katika maandalizi ya msimu mpya. Na mechi za 4 za awali walishinda dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda magoli 3-1. Lakini mechi ya pili wakashinda goli 2-1 dhidi ya Fountain na wakashinda goli 4-0 dhidi ya wadogo zao wale Under 20 Fountain, lakini wakashinda goli 4-0 dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambazo zote kwa ujumla mechi za kimataifa kwenye Rayon Day pale ulipoenda, hizi mechi za pale KMC Complex ambazo alikuwa anazitaja hapo, ni mechi ambazo ukiangalia ni kama anataka aone ni jinsi gani kwamba aandae kikosi chake katika msimu mpya ambao utakaoanza. Maana ile Yanga kwa asilimia kubwa kocha ni mpya na technical staff yake.
Ndio.
Kwa lazima apate muda mzuri wa kuweza kujua tabia ya mchezaji mmoja mmoja ipo vipi. Ndio maana alikuwa anapata hizo mechi ambazo zinamsaidia kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa kimashindano ambao ndio ngao ya jamii dhidi ya Simba. Ndio maana nakwambia kuna vitu vingi ambavyo ameviandaa kocha kuelekea mechi ya ngao ya jamii tarehe 16 ya mwezi huu wa 9. Na ukiangalia kwa upande wa Yanga kama Yanga kwa asilimia kubwa kikosi chao kuna kitu kimeenda kuongezeka katika baadhi ya maeneo. Akijavurugika sana cha msimu uliopita katika kikosi cha kwanza first 11. Zaidi ya kuondoka labda Stephane Aziz Ki, labda na Khalid Aucho ambao walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza, lakini waliobakia wengi wamekuwa ni wale wale, wameenda kuongezeka baadhi ya maingizo mapya ambayo yamekuwa na ubora katika maeneo hayo. Eneo la juu kina Babadu Amini Mohamed Doumbia katika eneo hilo, wameenda kuongezeka quality kina Mohamed Hussein Tshabalala katika maeneo ya pembeni. Maana yake ni kikosi ambacho ni jukumu la mwalimu kuweza kujua sehemu gani aweze kuboresha na aanze kwa kuanzia hapo. Rekodi ya Yanga imekuwa nzuri msimu uliopita katika ligi kuu na mashindano yote kwa ujumla. Misimu minne hii Yanga amekuwa anachukua tu makombe ile back to back kuanzia ngao ya jamii mpaka kombe la ligi. Kwa hiyo hata hii ngao ya jamii maana yake ndio mwanzo wa kuanza, na ndio maana akasema hizi mechi ambazo amezipata na amezungumza Ally Kamwe, pengine anaweza kaandaa dozi nzuri kuelekea mechi zingine.
Kwenye mkutano wa Yanga wamethibitisha kwamba Clement Mzize hauzwi kwa fedha yoyote ile, dau lolote litakalokuja, na dau ambalo walikuwa wamelipokea la mwisho ni dola milioni 2 ambao ni zaidi ya bilioni 5 hivi za Tanzania. Kwa hiyo ndio dau la mwisho walilipokea na wameikataa.
UFM kutoka Tabata.